Mara nyingi tunapokuwa katika mahusiano, katika mapenzi, zinatokea nyakati ambazo uaminifu una shake, uaminifu unayumbishwa. Unaweza ukayumbishwa na mwanaume, unaweza ukayumbishwa na mwanamke, unaweza ukayumbishwa na vitu ambavyo ni real, ni halisi, vimetokea, umeona mwenzako kachepuka, umeona mwenzako ameenda kusema vitu kwa wazazi wake ambacho mlipanga visizungumzwe. Uaminifu unaweza kuyumbishwa kwa vitu ambavyo ni real, lakini mara nyingine ni vya kufikirika. Ni vya kufikirika. Unawaza tu atakuwa amefanya hivi, nahisi kwa sababu nimeona dalili, lakini na unaweza mpaka kufanya maamuzi kwa sababu amefanya kitu hicho, lakini kumbe hakuna kilichofanyika. Lakini asubuhi ya leo au siku ya leo, naomba nikusaidie topic moja muhimu kabisa inayosema unapokosa uaminifu tegemea haya. Unapokosa uaminifu kwenye penzi, unapokosa uaminifu kwenye mahusiano yako, unapokosa uaminifu kwenye ndoa yako, tegemea haya yafuatayo. Mara nyingi ni vizuri tufahamu haya madhara au haya yanayotokea ili yatusaidie kuwa stable, ili yatusaidie kuwa waaminifu, kwa sababu yanaweza yakatokea aidha yote au moja au mawili pale unapokosa uaminifu. Kwa hiyo kama mwenzako ana dalili za kukosa uaminifu, ni vizuri umsaidie mambo haya. Yamkini ameshatokea katika maisha yenu ya ndoa, ni vizuri umuonyeshe au ni vizuri muyaongelee kwa pamoja, na shauri mkae pamoja mke na mume, haya mambo yametokea kwetu na tunafanyaje sasa ili muweze kusuluhisha mambo yenu. Jambo la kwanza linalotokea baada ya kukosa mmoja au wote kukosa uaminifu, unapoteza kiwango kikubwa cha kuaminiwa, tunaita trust. Uaminifu unapolegea au unapotetereka, unapoteza wewe au ninyi mnapoteza kiwango kikubwa cha kuaminiana. Sasa naomba nikwambie, trust na love ni ndugu wawili wanaokaa sehemu moja na wanatembea pamoja kila wakati. Akiondoka mmoja, mmoja anaondoka. Na ndiyo maana mmoja akivunja trust, kiwango cha kumpenda kinapungua. Huwezi kumpenda kama ulivyokuwa unampenda zamani kwa sababu amekuumiza moyo, kwa sababu trust imeondoka. Penzi linapoondoka, trust inakuwa shaken. Trust inapoyumbishwa, love inakuwa shaken vile vile. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutunza hivi vitu vingine. Na trust ikishayumba, ikishaumizwa, ikishaharibiwa kwa namna moja au nyingine, inaweza either isirudi kama ilivyokuwa kabisa, au ikarudi kwa muda mrefu ambao utatakiwa kuilipia gharama kubwa sana ya jitihada ili iweze kurudi vile ilivyokuwa. Lakini pia inaweza ikarudi vile ilivyokuwa, lakini kuna vitu vikawa kidogo havijakaa vizuri, kwa sababu huyu mtu ameshaanza kukujengea picha ya kwamba ndivyo ulivyo. So it is very risky. Lakini jambo la pili ambalo linaweza likatokea ni kwamba kidogo kidogo inaweza ikakujengea tabia ya addiction. Kidogo kidogo inaweza kukujengea tabia ya uraibu. Tabia ya uraibu inakuja pale ambapo kile kitu ambacho kilikuwa ni kukosa uaminifu kudogo, kukosa uaminifu ukarudia, kukosa uaminifu ukaendelea kidogo, inajenga addiction katika hali ambayo sasa hivi huwezi tena kusimama, huwezi tena kuacha, huwezi tena kusema sitaki kufanya. Yule mtu huwezi tena kumwepuka kwa sababu umeshajenga uraibu. Brain yako, mind yako inakucontrol badala ya wewe kuicontrol. Kwa sababu gani? Kidogo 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 imekutengenezea addiction kwenye kile kitu ambacho kinakukosesha. Kwa hiyo ilianza kidogo kidogo, sasa hivi unasema sasa hivi hana uaminifu kabisa, ananiumiza sana, lakini ilianza kidogo kidogo na sasa hivi inakuwa ngumu sana kuacha. Lakini jambo la tatu, inaathiri mahusiano yako na urafiki wako na watu wengine. Mara nyingi trust, kuaminiwa, kunatujengea kuaminiwa na watu wengine. Kuaminiwa kunatujengea mahusiano mazuri. Let's say kwa mfano, una tabia ya kukopa, alafu kumbe unakopa, alafu unashindwa kurudisha. Alafu ukamkopa rafiki wa kwanza, rafiki wa kwanza akamwambia mwingine, akakopa mwingine hukumrudishia, yule rafiki akamwambia mwingine. Unakuja kugundua kwenye seko yako wanaanza kukuita kwamba wewe ni mkopaji usioweza kurudisha. Ghafla inaathiri mahusiano yako na urafiki wako na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu trust imeondoka. Kwa sababu uaminifu wako kwamba ulikuwa unalipa umepotea. Uaminifu wako ya kwamba ulikuwa ukikopa unalipa umeondoka. Sasa hivi kila mmoja anakuita jina, kila mmoja anakucall names, kwa sababu Wewe sio mwaminifu, hurudishi tena hela za watu, ya kwamba wewe sio mwaminifu, ukiweka na watu unatongoza wake za watu, wewe sio mwaminifu kwa sababu unapenda waume za watu. Wanaanza kukutenga, inaanza kuathiri urafiki wako. Ulikuwa kwenye group fulani, wanaanza kuondoka na kuacha, au wana left kwenye group kwa sababu wanaona wewe huaminiki tena. Na trust ukija kuirudisha ni changamoto kubwa sana. Jambo la nne linaweza kutokea, inakupunguzia furaha pale unapoona ya kwamba huaminiki tena. Wanaume wengi trust inapoyumbishwa, alafu wake zao hawaamini muda mrefu. Mbona uniamini? Mbona nimeshaacha? Mbona nimeacha mwaka jana mpaka leo uniamini? Inachukua muda mrefu sana na unakosa furaha kwa sababu hata kama hujafanya unaonekana umefanya. Hata kama umetoka tu kwenda hapo kumsindikiza mtu, inaonekana umefanya kitu fulani. Inaonekana ulikuwa na mtu fulani. Ulienda tu safari ukakaa hotelini, inaonekana ulikuwa na mtu fulani. Kwa nini unalalamika sana sasa hivi? Ni kwa sababu ulitengeneza mazingira ya kutoaminika kwenye mambo yako. Sasa huwa una furaha, unakasirika kwa jinsi ambavyo anahisi tu una cheat, una cheat, una cheat. Lakini ni kweli hujachiti, lakini mazingira uliyoyatengeneza yalimuaminisha ya kwamba kila safari unayosafiri hauko mwenyewe. Yalimuaminisha ya kwamba kila begi unalonalo lina kondom. Yalimuaminisha ya kwamba kwenye gari lako kuna kitu unafanya. Yalimuaminisha ya kwamba hayuko mwenyewe, kuna mtu mwingine. Sasa unakosa furaha kwa jinsi unavyolalamikiwa mara kwa mara, ni kwa sababu you created that environment. Jambo la mwisho linaloweza kutokea, jambo la tano, inapanda mbegu nzito ya uongo na kujitetea. Ni ngumu sana kutokuwa mwaminifu alafu ukawa mkweli. It is very impossible. It is very impossible. Na bahati mbaya uongo ni dhambi ambayo haijitegemei. Inatakiwa uongo mwingine wa kuisimamisha ili iweze kama umesema safari hii nilisafiri mwenyewe na fulani, kumbe ulisafiri na mwingine. Inabidi uwe na uongo wa kusimamisha ili mke wako au mpenzi wako au mume wako aamini kwamba ulikuwa na yule mtu mwingine. Labda utamwambia akiulizwa aseme hivi, labda utasema ilikuwa hivi, labda utaforge documents za kule hotelini, utasema utadanganya. Sasa mwisho wa siku kukosa uaminifu kuna kufundisha kutengeneza uongo, na unapotengeneza uongo unakuwa mwongo endelevu, unakuwa addicted kwenye uongo, unajitetea hata ambapo hakustahili kujitetea. You give excuses hata ambako hakustahili kutoa excuses, kwa sababu tu somewhere somehow ulikosa uaminifu. Now I have advice for you. Protect everything, but never forget to protect the trust that you have with people around you. Linda vitu vingine vyote, lakini usisahau kulinda trust, kuaminiwa ulikopewa kama zawadi na watu wanaokuzunguka na watu wanaokupenda na mtu anayekupenda, mke wako, mume wako, watoto wako vile vile. God bless you as you build your trust. Mimi naitwa Chris Mauki.